Ilikuwa ni gani? Ilikuwa nini?
Ni ile kuna vile nilikuwa nafurahishwa sana na msanii fulani alikuja hapo, nikahisi ni kama nimempenda kimapenzi sasa.
Ulikuwa unapenda client.
Nimempenda client. Na kumbe huyo client bado alikuwa mrembo wa boss.
Oh.
Sikujua, yeah.
Sharing is caring. Usingemwambia sharing is caring.
Sasa unajua boss haelewi. Mtu akiwa mkubwa wako sana hawezi kuelewa hivi vile.
So mlikuja karibu mkosane juu ya msichana.
Juu ya huyo msichana sikuwa naelewa ni nini ananikosanisha hadi anataka kunifukuza. So baadaye nikaanza kuuliza wale wengine wa nje, kuuliza kwani kuliendaje, bosi anaanza maneno kama hizi. Akasema kuna msichana ilikuwa hivi na hivi. Yeah. Yes. So hapo ndio mashida zilitokelezea. But baadaye nikajirudisha, nikajifanya sijui chochote, but yule msichana bado alinipenda tu. Lakini sikuonyesha mapenzi mbele ya mdosi.
Alikupenda tu.
Nikajificha, tukaanza kufanya tukiwa chini.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I'm called Enimpole and this is the World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili hapa ndani, tutakuwa tunawapata bosses wote in the Kenya. Na remember it's upcoming leading show in Kenya right now. And if you have not subscribed, what are you waiting for? Consider subscribing, sharing, and liking and commenting as we continue on. And today we have a sister in my show. And this show will be only I'll be hosting people only on weekends. Kama uko around, mbona unangojea? Unangojea nini mazee? Unatumiwa na boss wako mazee. Ah, leo tuko na mgeni hapa, aje tumuone anaitwa nani, anatoka wapi, amefanyiwa kazi gani ama amefanyiwa mabaya ama au sio. So, kaa tayari mazee. Maana mambo mazuri yaja. Mambo ndugu yangu.
Mzuri sana.
Unaitwa nani labda?
Naitwa Oscar Wu.
Unaitwa Oscar Wu.
Yes, Oscar Wu.
Si lakini ya umbwa Wu Wu.
Ile Wu, yeah, Wu ta, eh? Wu, Wu.
Welcome to this show.
Yeah.
Karibu sana kwa show yangu inaitwa World Boss Show.
Yeah, nimekaribia sana.
Na hii show inaitwa Boss Katili. Wewe unafanya kazi?
Nafanya kazi.
Umefanya kazi kwa muda upi? Kwanza unatoka wapi, unaishi wapi?
Mi natoka Wilson Airport, Kenya, Nairobi City.
Hapo ndio unaishi.
Naishi hapo.
Unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi kudeal na watu wa music, but ni ofisi ya music. Nikaa tu ka ofisi fulani smart sana industry ya music.
So unafanya kwa industry ya music.
Ya music.
Umefanya kwa muda upi?
Nimefanya huko miaka 2 saizi.
Miaka 2. Kwa hii miaka 2 wamekuwa, what's your experience?
Experience kulingana na vile naona wasanii wakikuja hapo consultation, mambo mingi, kuongea kuhusu music, Kenya, Africa, America, Uganda, kila mahali. So experience yenye nimepata hapo ni nimeanza kuwasoma ka kitu hadi mimi mwenyewe nikajianza ni kama nikajiona nikaa nijiingize ama nini. Nikaamua tu pia mimi nikaanza kuwajoin kiroho kila kitu mpaka nimejipata hapo sasa saizi.
Na kwa hii industry vile umekuwa kwa hii miaka 2, umewahi dhulumiwa na boss wako?
Kudhulumiwa na boss iliwahi tokea kidogo tu, but after all akaelewa ikaisha.
Alikudhulumu aje hiyo kidogo tu ilikuwa ni gani? Ilikuwa nini?
Ni ile kuna vile nilikuwa nafurahishwa sana na msanii fulani alikuja hapo, nikahisi ni kama nimempenda kimapenzi sasa.
Ulikuwa unapenda client.
Nimempenda client. Na kumbe huyo client bado alikuwa mrembo wa boss.
Oh.
Sikujua, yeah.
Sharing is caring. Usingemwambia sharing is caring.
Sasa unajua boss haelewi. Mtu akiwa mkubwa wako sana hawezi kuelewa hivi vile.
So mlikuja karibu mkosane juu ya msichana.
Juu ya huyo msichana sikuwa naelewa ni nini ananikosanisha hadi anataka kunifukuza. So baadaye nikaanza kuuliza wale wengine wa nje, kuuliza kwani kuliendaje, bosi anaanza maneno kama hizi. Akasema kuna msichana ilikuwa hivi na hivi. Yeah. Yes. So hapo ndio mashida zilitokelezea. But baadaye nikajirudisha, nikajifanya sijui chochote, but yule msichana bado alinipenda tu. Lakini sikuonyesha mapenzi mbele ya mdosi.
Alikupenda tu.
Nikajificha, tukaanza kufanya tukiwa chini ya maji.
Umefanya chini ya maji. Na mambo ikakuwa shwari sasa mko sawa.
Sasa hizi tunaendelea, lakini tumeweka mdosi kwa darkness, haoni kitu.
Oh, so umejificha kwa darkness.
Yeah.
Na wao wanasema ati kitu mnachofanyia kwa giza kitaonekana kwa nuru. Hamjajua hiyo?
Unajua sasa inategemea hiyo giza ni aina gani. Kuna giza ya usiku na kuna giza ya kona na kuna giza ya chini ya miti ama kwa msitu. Sasa inategemea giza gani. Kama ni hii yetu mi naamini si ya usiku.
Sasa hiyo nini ya usiku?
Juu ya usiku kutatokelezea jua.
na utaonekana.
Lakini apart from that one, kuna kitu kingine bosi ambaye amekufanyia kibaya labda mkiendelea?
Aha. Mimi kibaya chenye naona bosi ashainifanyia ni labda kutamani kuweka mtu mwingine mwenye anatoka karibu na kwao bila kunijulisha, lakini alikuwa anataka kunishukisha level kidogo.
Alikuwa anataka kushukisha level. Kwa nini alikuwa anataka kushukisha level na ulikuwa juu?
Level ya unajua alikuwa amepata mtu anatoka karibu kwao. Nilipata fununu mtu anatoka kwao anataka kuingia hiyo kazi. So nikajaribu, alikuwa anataka kuniweka nje chini chini.
Oh, lakini sasa mko sawa.
Ah, sasa tuko sawa. Mungu na yeye ni nani? Unapanga hivi, anapanga hivi. Unainua, kumbe na yeye ako na wake wa kuinua.
Ni kweli.
So unajua huwezi inua kushinda Mungu.
Ni kweli sana.
Eh, hapo sasa.
So sasa uko sawa, unaendelea vizuri.
Saizi niko sawa, naendelea na mziki. Mimi mwenyewe pia nimeanza kuzijapa zangu zenyewe.
Oh, sasa una chapa zako.
Na chapa zangu sasa mziki pia. Na nafanya kazi.
Bwana, hiyo ni congrats, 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 congrats. Unaweza endelea pale, endelea, maana kwa music mazee haikwangi rahisi na haikwangi ngumu.
Yeah, asante. Si rahisi na si ngumu na si vile na ni vile na yani si haieleweki. Ni kujituma tu.
Ni kujituma, si ndio?
Najipata. Eh.
Sasa hiyo ni poa by the way mazee, kama unajituma, jitume mazee, jitume maana hauwezi ukajua ya mbele itakuwaje.
Yeah.
Na unaweza ambia mtu mwenye ameajiriwa pale nje, unasema mwambie aje, labda mtu mwenye amepitia mambo kama yako.
Sawa. Mwenye ameachiliwa kazi ingine ama kazi ya music pale.
Yeyote yeyote yeyote.
Mimi kitu naweza ambia mwenzangu yeyote mwenye anafanya kazi ama mwenye ameachiliwa ama mwenye anakuja kuachiliwa. Kitu ya kwanza ni hakuna haja ukishaandikwa kazi uanze kuwa as in, kuna mambo mawili katika kazini. Kuna kitu inaitwa hard work and smart work. Usifanye hard work, fanya smart work. Unaweza fanya kazi kwa muda mrefu, hiyo ni hard work na una gain nothing. But unafanya smart kwa muda kidogo, una gain kitu.
Ni kweli. Unagain something. Sawa sawa.
So kitu ya maana ni smart work.
Ni kweli.
Don't hard work.
Ni kweli.
Okay?
Yeah.
Hivyo tu ndivyo naweza ambia wenzangu.
Asante sana. Wow, anaitwa wow. Wow ndio tumekuwa naye kwa show yangu kumbe.
Yeah, Oscar Wu. So watu wakiingia pale pia YouTube yangu waambie kwa hiyo show yako, waambie unsubscribe, watafute mtu anaitwa Oscar Wu Music Industry.
Sawa sawa.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana. Najua mambo yake itakuwa sawa sana na watu ambao wamesikia mazuri tumekuwa nao Oscar Wu hapa ndani.
Yeah.
Nimeshukuru sana kuwa nao, najua nitakutafuta tena uniambie vile kunaendelea, au sio?
Haina shida, haina shida.
Na wewe mazee, kama unangojea show up kama hii kubwa kama hii mazee, subscribe na mkiendelea mazee.
Yeah.
Tuko na watu wengi ambao tunatarajia wakuje na mambo itakuwa hivyo, au sio? Bye bye.
We'll work together. Sawa.